Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, nimetoa video hii kwa sababu ya kukataza jambo moja ambalo limekithiri kwa wanawake. Mi sijui kama wanalisema kwa kutokujua ama ni kwa kusudi. Hivi sasa pamekuja mfumo mzima, kila mwanamke akizungumza na mwenzake anasema sube, ndo subhanallah, analikatikiza jina la Mwenyezi Mungu sube. Jamani, nimeenda kusoko nimekutana sube, ah, subhanallah. Hivi unajua ambaye unamchezea jina lake, dada wa Kiislamu? Hivi unajua ambaye uko nakatikiza jina lake kwa kuongea unavyojisikia? Dhul Kibriya wal Jabaruti. Mwenyezi Mungu anatisha, rafiki yangu. Mwenyezi Mungu achezelewi. Mwenyezi Mungu hadharauliwi kiasi hicho. Wewe unachukua jina lake subhanallah, yani ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unalisema sube katika hali fier, unaongea kama mwenye unajisikia vile. Kumbuka atakapokukunja wakati wa umauti wako, hutopata la kunena mbele zake Allah tabaraka wa taala. La pili, kila tunapoongea wanawake wengi tunaosikia la ilaha, nimekwenda sokoni nikamwona fulani, la ilaha. Hivi unajua la ilaha inazungumza nini? Hicho ni kilima cha kufru, unamkufuru Allah. La ilaha, hakuna Mungu apasai kuabudiwa. Unashindwa kusema la ilaha illa Allah, umtukuze Allah kwamba hakuna apasai kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wewe unajisemea kwa fiere, kuona kama ndio unajua Kiarabu. La ilaha, unamkufuru Allah. Tuangalie kauli zetu, tuangalie tunayosema. Waumini wanaongea maneno makarima, maneno mazuri, maneno ya ukweli. Hapana kuzungumza jina za Mwenyezi Mungu mkadhalilisha kiasi hicho. Kumdhalilisha Mwenyezi Mungu kwa jina lake litukufu, unaweza ukapata adhabu iumizayo. Ni hayo tu nimetaka kukumbusha, ili kesho nisije kaulizwa mimi na wewe, ndugu yangu mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.